Sema ubatizo. Najua kuna mwalimu anafundishaga mafundisho ya kishetani huko kwenye mitandao, anasema ubatizo ni nini? Kwani mwivi msalabani alibatizwa? Shika adabu yako. Mwivi angebatizwaje wakati amefia pale pale msalabani? Lakini nina haja gani ya kutafuta uthibitisho wa mwizi kubatizwa wakati Yesu mwenyewe alifanyaje? Eti dada, unataka uthibitisho wa mwizi kubatizwa wa nini wakati Yesu mwenyewe alifanyaje? Petro alifanyaje? Paulo mwenyewe alifanyaje? Wote hao walibatizwa, si ndio hivyo? Sasa unataka mambo ya mwizi msalabani ya nini? Ni kujichoka na kujikinai. Sawa eh? Sawa sawa jamani, tuko pamoja watakatifu. Sasa ubatizo ni moja ya mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha na katika imani yetu, na zaidi ni miongoni mwa misingi ya imani ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea ubatizo tunaongelea juu ya kitu muhimu na msingi wa imani ya ubatizo. Siku za kanisa la kwanza, kuona jinsi ambavyo kitu hichi kilikuwa ni muhimu, ilikuwa inachukua zaidi ya miaka 2 au 3. Hata Yesu alifanya hivyo, kukaa chini ya walimu very very critical and complicated kama kina Gamalieli profesa, na wanakufundisha miaka 3. Paulo alikaa chini ya Gamalieli, sawa sawa. I don't know Yesu alikaa chini ya nani, lakini nadhani naye alikaa chini ya Gamalieli, maana ndiye alikuwa mwalimu bora kwa wakati huo. Sawa sawa. Miaka 3 unafundishwa kuhusu ubatizo, alafu unathibitishwa una akili timamu, alafu inathibitishwa sasa wewe ni mtu mzima. Sawa sawa. Vyote hivyo ukifuzu ndio ulikuwa unaingizwa kwenye maji. Yesu alifuzu akasema yanipasa kutimiliza haki yote, naye alibatizwa. Baba, sasa naomba neno lako liwe juu yangu, naomba macho yako yawe juu yangu, uso wako Baba uwe mbele zangu. Bwana, masikio yangu yaelekee kwako, nisikie kile unasema na watu hawa, na nione kile unanionyesha kwa ajili ya watu hawa, na nipe uaminifu na unyenyekevu wa kuzidi kupungua na kushuka, ili uongezeke na uonekane zaidi kwa watu hawa, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nyie ambao mlisali ibada ya kwanza, hakika hamtajuta, maana tutaenda kwa namna nyingine kabisa. Haleluya watakatifu. Na natamani uifurahie sabato yako ya leo katika jina la Yesu. Mbona uitiki kwa furaha? Natamani uifurahie sabato yako katika jina la Yesu. Nasikia raha sana nikikusikia sauti yako. Natamani uifurahie sabato yako ya leo katika jina la Yesu. Maandiko Yesu, licha ya hayo, Yesu ameongea habari ya ubatizo. Au tunaweza tukasema Yesu anasema nini kwa habari ya ubatizo? Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:48, Matendo ya Mitume 1:48. Oh, yule mtu wa media hayupo. Niombe basi msomaji wangu utanisaidia Mama Mabula kwa spidi sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:48, Yesu anaongea kwa habari ya jambo hili, na anaongea kwa ubatizo akiuchambua ubatizo katika makundi mawili. Makundi mangapi? Mawili. Kwanza anauongelea ule ubatizo wa kwanza ambao nimekufundisha habari zake, ambao mtu ilibidi afundishwe na athibitike ni mtu mzima na abatizwe kwenye mto, tena mto Yordan. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mahali popote penye maji mengi, maana lazima azamishwe. Na tunaona vile vile kwenye andiko hili, kama umepata msomaji wangu unakuwa unaanza tu moja kwa moja. Asante. Matendo ya Mitume 1:48, twende haraka.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
Hata alipokutana nao akawaambia msitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba,
bali waingoje ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
ambayo walipata kusikia habari zake, ya kwamba Sikiliza sasa, Yesu anaongea, Yohana aliwabatiza kwa maji.
kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa.
Haleluya, haleluya. Yohana aliwabatiza kwa nini? Kwa maji. Na wote mnaujua ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa aina gani? Amen. Amen. Alikuwa akibatiza kule Yordan, naye ndiye aliyembatiza hata Yesu. Kwa Yesu anaongea habari za tukio ambalo hata yeye lilimpata, si ndio hivyo eh? Yohana aliwabatiza kwa maji, nami alinibatiza kwa maji. Tuende mbele.
Bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Lakini ninyi, analitangazia kanisa lake sasa, sawa sawa watakatifu, kanisa ili jipya la agano jipya, kwamba ninyi hamtabatizwa hivyo tu, mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
Katika siku hizi sio nyingi. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu. Kwa hiyo Yesu anaongea juu ya ubatizo. Niwaambieni watakatifu, kama swala la ubatizo kwa maisha ya Mkristo au kwa mwamini sio swala la hiari, ni amri, mandatory, sio hiari. Ni lazima ubatizwe kama unataka kuona madhihirisho ya kweli ya nguvu na matendo ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kupitia ule ubatizo wa maji, ubatizo wa Yohana tumeufanya hapo nje, tunasema kupitia ubatizo wa maji tunakuwa united, tunaunganishwa na Kristo katika kifo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Tunapozamishwa ni kama ni ishara ya kuungamanishwa na Kristo kwa habari ya kufa kwake, kwamba tulikufa pamoja naye. Amina. Na tunapoibuka kwenye yale maji tunaungamanishwa pamoja na Kristo, kwamba pamoja na kwamba tulikufa, iko nguvu Roho Mtakatifu, Roho itendayo kazi ndani yetu, ambayo kwayo hiyo nguvu ilimuinua Yesu kutoka kwenye wafu, na kwa nguvu hiyo na sisi tumefufuka pamoja na Kristo, na sasa tuko hai katika jina la Yesu. Ndipo Paulo anaposema sio mimi ninayeishi tena, bali Kristo ndani yangu. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie tena rafiki, umebatizwa wewe katika jina la Yesu? Muulize umebatizwa ubatizo upi? Na akisema ndio, mwambie upi, ule wa Yohana au ule wa mchongo wa kijanja janja? Sasa nisikilize, lakini kupitia ubatizo wa pili anasema bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Tunasema kupitia ubatizo huu, mstari wa 8 nisome pale chapchapo, 1:8, mstari wa 8 anasemaje?
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini nyinyi mtakapobatizwa mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Roho nanyi mtakuwa
Lakini mtakapobatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu mtapokea nini? Weka mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, si kwa maombi ya mchungaji, bali kwa neno hili, naomba unabii huu utimie leo kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninapokea nguvu, ninapokea uwezo, maana Roho wa Baba, maana Roho wa Kristo, haleluya, yu juu yangu. Pigie Bwana Yesu makofi. Na naomba iwe hivyo katika jina la Yesu. Naomba iwe hivyo katika jina la Yesu. Ubatizo wa maji unatuunganisha na Kristo kwenye kifo na kufufuka kwake, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu it equip us with the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Kwa hiyo kile ukitafutacho ni kuthibitishie leo, hakipo kwenye mikono ya Kubena, hakipo kwenye mikono ya nabii yule. Kile ukitafutacho ni kujulishe sasa, kipo kwenye mikono ya Mungu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Unapokubali akufunike, akuzingire, hakika unakuwa kiumbe kingine. Haleluya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo sasa, ubatizo wa kwanza tumeshaelewana wa maji. Naomba niongee juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, na tumeona inakuwa hivyo. Sasa kile kitabu kizuri cha Matendo ya Mitume 2:1-4,
Hata ilipotimia
hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni,
Kukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo.
Em, stop. Hivi mnaposoma hivyo mnasikia kitu gani? Habari fulani iliyotengenezwa kitaalamu ya siku nyingi ya kale, habari fulani uliyozoea kuisikia. Hebu naomba isikie katika roho yake sasa kwa jina la Yesu. Walikuwepo mahali pamoja, kukaja
Ghafla toka mbinguni,
kukaja ghafla toka mbinguni. Kutoka wapi? Yaani ni kitu cha ajabu, ila sio upepo. Zingatia, uvumi kama uvumi wa upepo, lakini haukuwa upepo hata kidogo. Twende.
Ukienda kasi,
Ukienda kwa kasi sana,
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa
Ukaijaza ile nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Namba 2, pakatokea tena ndimi kama moto
kama moto, kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
uliowakalia kila mmoja wao juu ya kichwa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa tena Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Sasa naomba nikimbie tuendelee. Haleluya watakatifu. Mambo manne yanaonekana hapa. Jambo la kwanza anasema kukaja ghafla kama uvumi wa nini? Wa upepo. Na ule uvumi, kitu cha ajabu, ukaijaza ile nyumba. Ule uvumi ukaijaza ile nyumba. Na wale wote waliokuwa ndani, niandalie kitabu cha Mathayo 12:15, Mathayo 2:13, 15. Niangalie machoni wakati anaandaa hilo andiko. Anasema ule uvumi ukaijaza ile nyumba. Niangalie kwa macho yako. Ni maana yake wale waliokuwa ndani ndio waliousikia. Unanisikia mzee Matthew? Aliyokuwa nje hakusikia wala hawakujua habari ya huo uvumi. Mnanisikia vizuri? Na walio ndani wanasema ulikuwa unaenda kwa kasi. Sasa piga picha, ulikuwa unaenda kwa kasi wapi? Mahali kama hapa. Lakini aliye nje hausikii. Ila wanasikia ule mgurumo. Sasa wanasema ni kama vile upepo wa kimbunga unavyokupitia au kupitia, ndicho walichokisikia. Nisikilize katika jina la Yesu. Kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu aliposhuka na kulibatiza kusanyiko, dada nisikilize, ishara ya kwanza, maandiko yanasema masikio yao yalifunguliwa kusikia vitu au sauti katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini napoongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu? Moja ya ishara mama na ya msingi pale Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya mwanaume au mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko neema, uko mlango wa masikio yako, ufahamu wako kufunguliwa kwa namna ya kipekee, kusikia vitu ambavyo hata jirani yako hawezi kuvisikia katika jina la Bwana. Yaani hata hapa ninapohubiri, masikio yako yanafunguliwa, unasikia kitu ambacho huyo uliyekaa naye hakisikii. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye anakaa na kila mtu mmoja mmoja kibinafsi. Haleluya! Yuko na mimi hapa, yuko na wewe hapo, yuko na wewe hapo, yuko na wewe hapo, yuko na yule pale, yuko na yule pale, yuko na yule pale, na kila mmoja anamhudumia kibinafsi kulingana na uhitaji alionao. Hivyo achana na jirani yako, jiweke tayari kupokea package yako katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho Mtakatifu ayafungue masikio yako. Ndio maana mambo ya kiroho, jihadhari kufuatana na kuambatana na watu. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanamjua mwanamke anaitwa Ana? Ibada imeisha, watu wote wameondoka. Ajabu, hata mchungaji naye amefanyaje? Ameondoka. Lakini nani alimwambia Ana kwamba huu ndio muda wako, haya ndio majira yako ya kupokea kile ambacho umekitafuta miaka nenda miaka rudi? Umeenda kwa mitume, umeenda kwa manabii, umeenda kwa wahuni, umeenda kwa wafanyabiashara, umeishia kufilisiwa na umeishia kuongeza mashahidi. Watu wengi wanajua changamoto zako, watu wengi wanajua matatizo yako, na umebakia kuwa ni tangazo la mji. Naomba nikwambie, alisikia wapi? Akaambiwa kwamba leo saa fulani ndio wakati wa kutembelewa na Bwana. Walipoondoka wote, yeye akabaki madhabahuni. Nini kilitokea? Wakasema ni mlevi, akawaambia niacheni. Wakasema ni tasa, wakawaambia niacheni. Walisema ana shida, akawaambia niacheni. Walipomsumbua akawaambia niacheni, simsubiri mtu hapa, siko kwa sababu ya mtu hapa, nina neno na Bwana wangu katika jina la Yesu. Nimesikia kwa Bwana wangu, ndio maana niko hapa. Mume wangu nenda, ndugu.
Zangu nenda, munaonipenda nenda, niacheni, nina neno na Bwana wangu. Bwana wangu ana neno na mimi, na alipolisikia, halo, hakuna mwingine anasikia kile Mungu anasema na wewe. Hata hapa ninapoongea, kama uko sensitive, kila mmoja anasikia cha kwake kulingana na roho anachojua unakihitaji. Ndio maana aliposikia, tulijua, tunasema alisikia pale alipoanza kunena. Alikuwa anaonekana mdomo wake unafanya, halafu anayoyaongea haijawahi kusikika wala haieleweki. Ndio maana watu wa mwilini wakasema huyu zimeshamruka. Anawasema, alipofungua mdomo alisikika akisema, E Bwana, nakushukuru maana umenipa mtoto, tena mtoto wa nini? Wa kiume. Na mtoto huyu nitamtoa madhabahuni pako, na mtoto huyu atakutumikia maisha yake yote. Nani alimwambia ni mtoto wa kiume? Sema ni Bwana katika jina la Yesu. Na wauliza, nani alimwambia ni mtoto wa kiume? Nauliza, nani alimwambia ni mtoto wa kiume? Akwambie na wewe kitu leo kwa jina la Bwana. Nani alimwambia kwamba yule mtoto atatumika madhabahuni maisha yake yote? Ni Bwana. Akwambie na wewe katika jina la Yesu. Sema amina watakatifu. Sema amina watakatifu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa katika jina la Bwana. Naomba nikuthibitishie, naomba nikuhakikishie, aliposhuka masikio yao yalifunguka. Katika kile kitabu kizuri cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 13 hata 15, alafu mtu atanisomea Wafalme wa Kwanza 18, 18, 41, 45. Wafalme wa Kwanza 18, 41, 45. Mathayo anasema hivi:
Na hao walipokwisha kwenda zao,
na hao walipokwisha kwenda zao,
tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu.
Tazama malaika wa Bwana alimtokea nani?
Yusufu.
Malaika wa nani?
Wa Bwana.
Watu wengine walimuona. Watu walimuona. Achana na hawa wauni wanatoaga vitu vya ajabu ajabu, sijui nilikuwa nimeona. Alimtokewa. Ahe, twende.
Katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake.
kwenye ndoto, Ondoka umchukue mtoto na mama yake.
Ukimbilie Misri.
Ukimbie Misri.
Ukae huko hata nikwambie.
Ukae huko hata nitakapokuambia.
Kwa maana Herode, anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
kwa maana Herode anataka Kumtafuta mtoto amwangamize. Naomba niwaambieni watakatifu, huyu jamaa Yusufu asingalikuwa na masikio ya kiroho angeisikia hiyo sauti? Angeisikia hiyo sauti? Niambie, mtoto angekuwa salama? Nikwambie kitu hapa katika jina la Yesu. Usalama unaotafuta katika familia yako haupo huko unakofikiria, upo mikononi mwa Bwana katika jina la Yesu. Jaro utakuwa salama katika jina la Bwana. Kuna kitu Roho atakutamkia, unasikia peke yako kwenye ukoo. Unashangaa ukoo mzima una mafelia, hakuna hata leo kumaliza la saba, lakini unashangaa kuna katoto kamoja ni kaprofesa kwenye familia hiyo. Nini? Kuna kitu kalisikia wao wakakusikia. Unashangaa mji mzima watu wanasema mji huu haufai, lakini unashangaa kuna wanawake na wanaume kwenye mji huu inabarikiwa na inatengeneza pesa mpaka hata walio nje wanashangaa. Unasema nini? Kuna kitu amesikia. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Naomba nikuambie katika jina la Yesu, kuna mambo unapambana nayo na haupati mwelekeo, lakini sikiliza, na kusihi katika jina la Yesu, kubali ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ulipowapata pap wale waliokubali ubatizo ule, wakati kukaa mle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua Yesu hakuwafungia milango, alisema shurti ili mpokee huyo Roho, kaa ndani, usitoke wapi? Nje. Wako waliotoka walibaki 120 tu. Ile kusanyiko la watu elfu ngapi waliondoka, wakaona siku ya kwanza hamna kitu, siku ya pili walitoka. Walitoka. Atafungua masikio yako. Amina watakatifu. Kuna vitu huwezi kuvisikia kwenye maisha haya, lakini kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu masikio yako yatafumbuliwa. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina tena katika jina la Yesu. Hata Isaka, njaa imeipiga dunia, watu wote wanakimbilia Misri. Hata Ibrahimu alichemka akaenda Misri akauza mke, si ndio? Si ndio jamani?
Isaka kwa ile spiritual sensitivity akasikia, na alipokuwa tayari kusikia, Roho akamsema, akasema nini? Usiende Misri, baki hapa hapa. Kuna kitu Mungu anasema na wewe sasa hivi, naomba kitii katika jina la Yesu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu utafungua masikio yako, utalifungua sikio la tatu, haleluya watakatifu, ambalo hilo usikie mambo yanayokuhusu wewe peke yako. Mnakaa mahali mnaanza kula chakula, unaambiwa usile. Halo, kama una masikio hayo utapiga msosi na utaendesha, utakufa kifo cha kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa kuhusu namna? Wakasikia sauti ambayo walio nje wakufanya nini? Hawakusikia. Wangapi tunakubaliana na hili katika jina la Yesu? Ubatizo katika Roho Mtakatifu. Haleluya watakatifu, kaeni humu hata mtakapopokea ahadi ya Baba. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na wale waliotii wakapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, Roho akawa juu yao. Biblia inasema masikio yao yalisikia visivyosikika kwa masikio ya kibinadamu. Katika jina la Yesu, na kuombea hilo likupate leo katika jina la Bwana. Wafalme wa Kwanza 18:41.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka.
haya inuka ule unywe,
Ngoja nikuonyeshe. Eliya anamfuata Ahabu, anamwambia Ahabu inuka.
ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele,
Ule unywe, pani nasikia sauti ya mvua tele.
mvua tele.
Nisikilize wewe rafiki yangu, naomba Mungu afungue masikio yako katika jina la Yesu. Unateseka bure, unahangaika bure. Haleluya watakatifu. Kuna vilio unalia hata mbingu zinakushangaa. Kuna mateso unateseka hata mbingu zinakushangaa. Kuna mambo unapitia mazito hata mbingu zinashangaa. Huyu jamaa amekata tamaa. Ahabu mfalme, nchi imekauka miaka mingapi? Hakuna mvua, hakuna umande, mitatu. Alafu ona Eliya anayemwambia nasikia sauti ya mvua tele. Haleluya watakatifu, inuka ule, ondoka, hutaweza. Akatii. Naomba niwaambieni, within a short time ilianguka mvua isiyokuwa ya kawaida kwenye nchi iliyokosa mvua kwa miaka mitatu. Naomba nikwambie, kuna mambo Mungu anaenda kuyatenda kwenye maisha yako leo kwa maelekezo ambayo utayatia atakayokupatia hivi sasa katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea maelekezo mapya kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Pokea maelekezo mapya wanafunzi kwenye masomo yenu katika jina la Yesu. Pokea maelekezo mapya we mgonjwa uliye hapa, pokea. Haleluya! Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Nasikia harufu ya mvua tele katika jina la Yesu. Katikati ya ukame wa miaka mitatu, naomba sikia harufu ya utele katika ukwasi uliopitia kwa miaka mingi katika jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, umekata tamaa, naomba sikia harufu, sikia sauti ya uponyaji leo sasa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Sikia basi na uchukue hatua ya imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu akumwambia yule mwanamke aliyelala miaka 30 na umepona, akumwambia umepona. Unasikia? Alimwambiaje? Inuka, jitwike nini? Godoro. Mbona aliamka? Nani alimwambia apone? Alisikia sauti ya uzima tele kwenye mifupa yake. Ndio maana lile neno la Yesu, beba godoro, hakumuuliza Yesu mimi ni mgonjwa. Alipoambiwa beba godoro, alisahau hata kama ni mgonjwa, maana alisikia sauti ya uzima kwenye mifupa, akajikuta anaanza kubeba godoro kama ilivyokuwaga kawaida yake kabla hajaugua. Ndivyo Mungu anataka kutendee leo katika jina la Yesu Kristo, akurudishe kwenye origin yako kabla ya uharibifu haujatokea kwenye hilo eneo. Basi pokea, simama juu katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kamata hiyo masikio. Roho Mtakatifu, fungua masikio yangu, fungua masikio yangu, fungua masikio yangu. Nimepoteza muda mrefu, nimeishi kama kiziwi, nimepoteza mengi kwa kutokusikia, Kuto kusikia nimeshindwa kufanya mengi. Naomba leo Roho Mtakatifu, fungua masikio yangu, fungua masikio yangu kwa habari ya ile ofisi, kwa habari ya ile kazi, kwa habari ya ile biashara, kwa habari ya ile huduma. Fungua masikio yangu kwa habari ya hii ndoa, kwa habari ya huyu mtoto, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya ugonjwa. Fungua, niko tayari kusikia katika jina la Yesu. Amen. Keti chini. Sema namba 2. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kinachotokea cha pili anasema wakasikia uvumi kama uvumi wa upepo. Lakini secondly, wakaona ndimi kama ndimi za nini? Za moto, lakini haukuwa nini? Listen to me carefully. Wakaona ndimi kama ndimi za nini? Lakini haukuwa moto. Unadhani ilikuwa ni nini? Halo? Unadhani ilikuwa ni nini ile? Unadhani ilikuwa ni nini? Nisikilize katika jina la Yesu. Mambo unayoyajua kuhusu maisha yako, wasikie we dada. By the way, hata maisha yako wewe ni machache. Una miaka 80 hapa duniani, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Then utazeeka, utaondoka, si ndio hivyo jamani? Lakini wewe nisikilize, origin yako wewe sio miaka 80. Origin yako wewe una umilele. Nani ananielewa ninachokiongea hapa? Narudia, wewe sio miaka 80. Umenisikia vizuri? Umenielewa vizuri? Origin yako wewe ni nini? Ni wa milele. Wewe una miaka mingi. Na Mungu ameweka hatima, maono yenye umilele ndani yako. Sio maono ya kuku. Sio maono ya nini watakatifu? Ya kuku. Amen. So wengi tunaharibikiwa na tunavuruga mambo yetu tunapotoka kwenye hali yetu ya asili, tunapojisahau na kuanza kuyaangalia mambo kama dunia inavyoyaangalia. Unahesabu miaka alafu unaweka mipaka, unajikuta unajiwekea mipaka kwa historia ya elimu yako, kwa historia ya kwenu, na unaanza kupanga mambo kama mtu kulingana na miaka. Nisikilizeni nyie, sisi hatutakufa wala uzee wetu haupimwi na miaka. Uzee wetu unapimwa na ukamilifu wa makusudi ya Mungu kwenye maisha. Basi katika jina la Yesu. Caleb ana miaka 85 anamwambia Yoshua, Yoshua, mimi leo na miaka 85. Kumbuka tulipokuwa vijana wadogo, tulipoleta habari njema, Mungu alisema na mtumishi wake Musa ya kwamba tutakapoingia kwenye nchi, Israeli yote watapewa kila kabila mji wake, si ndio hivyo? Ndivyo. Ila mimi uliambiwa mimi sitapewa mji wa kabila. Mimi niliahidiwa zawadi, nitapewa mji wangu peke yangu. Yoshua, je, hiyo Hebroni, je, si bado haijatwaliwa? Hebroni, Yerusalemu, mji ambao makabila yote waliogopa kupewa, kuvamia, maana una ngome. Akasema niko peke yangu, nipe huo mji. Haleluya, haleluya, haleluya. Anamwambia najua kinachowatesa ni umri wangu, lakini ngoja niwajuze, nina miaka 85 kweli, lakini nina nguvu kama nilivyokuwa na miaka 45. Kati nipe mji. Akapewa mji. Ndani ya muda mfupi walishangaa, inua bendera juu, anasema nimeimaliza Hebroni yote kwa mkono wangu peke yangu, na kuombea upako huo katika jina la Bwana, na kuombea neema hiyo katika jina la Yesu, ya kufunguliwa macho na kuanza kuyaona mambo kama vile Bwana anavyotaka uyaone na sio kama unavyotaka uyaone, kwa jina la Yesu. Mungu ayafungue macho yako uanze kuiona familia yako kama vile Mungu anavyoiona na sio kama vile wewe unavyoiona, katika jina la Yesu. Uione afya yako kama vile Mungu anavyoiona na kama sio wewe unavyoiona, katika jina la Yesu. Madaktari wanasema hii kansa imeshafikua terminal, imekula kila kitu. Wewe unauambia mwisho wa akili za mwanadamu, mwisho wa akili za sayansi, ndipo upumbavu wa Mungu wangu unapoanzia. Sintakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana wangu. Nipeni shamba nikalime. Haleluya.
Nani ananielewa katika jina la Yesu? Mungu ayafungue macho yako sasa katika jina la Bwana. Mungu afungue macho yako. Mungu afungue macho yako ya roho. Mungu afungue macho yako ya nyama. Uanze kuyaona mambo kama yeye anavyoyaona katika jina la Yesu Kristo. Akasema, Bethlehemu, u mdogo tena, umezarauliwa, wewe ni mji mdogo, haufai kwa chochote, lakini sikia neno la Bwana. Bethlehemu, kwako atazaliwa mfalme. Yesu akazaliwa kwenye ule mji uliodharaulika tena wa Bethlehemu. Na kuombea macho yafunguke, na yatafunguka haya macho nayekwambia, kwa kuwekewa mkono na kubena au kwa maombi ya kubena. Haya yanafungukaga kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wewe unayepuuza mambo ya ubatizo, funguka leo. Kuna zaidi ya kunena kwa lugha. Tunapoongelea ubatizo wa Roho Mtakatifu, lipokee kama unalihitaji katika jina la Yesu. Ibrahimu anaitwa na Mungu na ametamkiwa baraka, mnakumbuka, si ndio? Si ndio? Lakini sikiliza, soma maisha ya Ibrahimu toka siku ile ameitwa. Hakuna maelekezo, hakuna mahali utakuta Biblia inasema Mungu akamwambia hivi Ibrahimu. Fuatilia, nisikize vizuri. Hutapakuta mpaka ile siku alipomwambia Lutu, kuanzia leo, yani hivi tunaongea ndo tunaachana, kitu ambacho hakiwezekani. Mjomba ni mama, huwezi kumkana mjomba wako, tena wewe ni mkubwa. Lutu hakuamini. Hakuna ugomvi kati yetu mimi na wewe Ibrahimu, lakini ni ugomvi tu. Ibrahimu amesikia kwamba wachunga mbuzi wa Ibrahimu wamegombana na wachunga mbuzi wa nani? Wa Lutu huko kijijini. Akasema Ibrahimu aliposikia, wakati wao wanasema tuwapatanishe, akasema hiyo issue haiko hivyo. Nyie mnaangalia kwa macho, mimi naangalia kwa roho. Njoo Lutu. Anamwambia Lutu, nini hapa ndo tunaachana. Niambie, ukisema unaenda mbele, mimi naenda wapi? Nyuma. Ukisema unaenda magharibi, mimi naenda wapi? Mashariki. Sitaki mjadala, Lutu niambie. Yaani Lutu cha ajabu akamkona Ibrahimu kumwambia, mimi naenda huku Yordan, kwenye bonde lenye mimea, lenye maji, ambapo mifugo yote ndiko inako ishi. Ibrahimu akumwambia hata huko ndo kwenye mifugo. Akasema unaenda huko. Ibrahimu alisema leteni ng'ombe zangu, zitoeni zote, kuliko bakia ni kwenye milima na jangwa. Aliwaambia watu wakiswageni ng'ombe pelekeni huku. Ni heri tukafe, nikafe pamoja na maelekezo ya nani? Ya Bwana, kuliko nikapotee na hatima yangu katika starehe pamoja na Lutu. Waliachana na Lutu, ile wanapiga hatua pap. Andiko linasema Bwana akamtokea Ibrahim akamwambia Ibrahim, nitakufanya taifa kubwa, hakika popote nyayo zako zinapokanyaga nimekupa wewe. Haleluya! Hili neno hakulisikia alipokuwa na Lutu. Nimekwambia watu unaokuja uliambatana nao wana watu. Take care. Mwambie Roho Mtakatifu, fungua macho yangu niweze kuona. Bwana Yesu asifiwe sana, vile vinavyohusu maisha yangu katika ulimwengu wa roho. You know why? Ulimwengu wako wa roho ni mkubwa kuliko ulimwengu huu wa kawaida. Ulimwengu wa kawaida, narudia, una miaka 60 80. Ulimwengu wa roho una mambo ya umelele. Unachagua kuwekeza nguvu wapi? Unachagua kukaza macho yako wapi? Huwa unaharibika au ule wa umelele? Haleluya rafiki zangu wazuri. Haleluya rafiki zangu wazuri. Haleluya rafiki zangu wazuri. Haleluya rafiki zangu wazuri. Mimi nakwambia una take care, kuwa makini kwenye hili. Muulize Samson wakati anamchukua Delila, alimjua ni mwanamke. Mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Alijua ni nani? Ni mwanamke. Na maandiko yanasema Delila hakuwa mbaya. Delila alikuwa ni mwanamke gani? Mzuri. Lakini sikiliza, maandiko yanasema hivi, Delila akamwambia Samson hivi, naomba nijue siri ya nguvu zako ili tukufanyaje? Tukukamate, tukuue. Si imeandikwa hivyo hivyo, wala kumficha. Hivi hiyo tuwe mzee Ramadhani haitoshi kumwambia mwanamke tokea dirishani? Lakini Samsoni alimwambia ondoka kabisa, anamwambia mimi nataka kukuua. Alijitenga naye. Shauri yako. Mwambie Mungu, Roho Mtakatifu, fungua macho yangu, fungua macho yangu, nikutanishe na watu sahihi, nikutanishe na wafanya biashara sahihi, nikutanishe na wanunuzi sahihi, nikutanishe na wauzaji sahihi. Unaweza ukanunua gari Na sikufichi, ikawa wewe unajua ni gari, kumbe ni kiti ya shetani. Na hiyo gari ndio itakupeleka jehanamu, sio jehanamu, kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana afumbue macho yako haraka katika jina la Yesu. Bwana afumbue macho yako haraka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mali inakuja ulio dukani unasema ni mali ya bei poa, nitatengeneza pesa nyingi. Wewe acha mchezo wa kijinga wewe. Kumbe pesa zimetoka kuzimu, zimesomewa vya kusomewa, zimesomewa vya kusomewa, zinakutafuta wewe. Unawekewa mtego, inaitwa kekeke, mtu anakuja ananunua bidhaa kwako, unasema amenunua mzigo, unampa pesa. Ukipokea ile pesa unaweka kwenye draw, inaondoka na zote zilizopita kwenye hiyo draw, maisha yako na maisha yako. Bwana akuponye na hilo haraka kwa jina la Yesu. Bwana akuponye na hilo haraka kwa jina la Yesu. Nasema tena, macho yako yafumbuke katika jina la Yesu. Hii haiwezekani kwa maombi ya kubena. Hii inawezekana kwa kubatizwa, kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Nani kanielewa? Mambo mawili hayo zingatia. Hata Roho anapojaa, usiishie kunena. Wapentekoste wengi tuliishiaga hapo, na mimi niliwahi kufundisha sana. Haya, tunaanza maombi ya kujaa. Sema asante Yesu, sema asante, sema asante, sema asante. Wewe umeshajaa. Sema sema wewe umeshajaa. Haya, sema sema asante Yesu. Haraka, haraka, haraka. Haya, wewe umesha. Wewe hapana, sijakataa. Mimi nataka macho yako yafumbuke, uanze kuona vitu ambavyo haijuzu mwanadamu kuviona. Masikio yako yafunguke, uanze kusikia vitu ambavyo masikio ya kawaida haiwezi kusikia, na maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Katika Matendo ya Mitume 13:6-1 utasoma kwa muda wako. Tunaona habari ya Paulo akiongea na mkuu wa mkoa anaitwa Sergio. Na kati anahubiri akiwa na ile delegation ya yule Sergio, wote mnafahamu maandiko yanasema Paulo akawa anapata ugumu kufanikisha ujumbe. Kumbe katikati ya watu waliokuwa wamekaa karibu na Sergio, rafiki zake wa karibu anaowaamini na alioenda nao, hakuwa mtu wa kawaida. Si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo? Biblia inasema Paulo alipoona mbona mambo hayaendi, mbona mission haziccomplish, mbona miradi haiishi, mbona miradi haiishi, mbona kazi hazieleweki, mbona tunafanya biashara mzunguko haueleweki, mbona pesa hazikai, akuanza kutafuta mchawi. Maandiko yanasema akijaa Roho.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chochote mpaka Pafo,
Sikiza kwa makini. Wakapita kisiwa chochote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo,
wakamwona mtu mchawi tena nabii wa uongo,
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Alikuwa anaitwa Bar-Yesu.
Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio.
Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio.
Paulo, mtu mwenye akili, yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake.
Ndio.
Akataka kulisikia neno la Mungu.
Mwenye uhitaji alikuwa ni nani? Mwenye uhitaji alikuwa ni nani?
Liwali
Liwali na watu wake. Njoo, tunataka kusikia habari njema.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Kukawa na mtu ambaye anashindana, sawa sawa, eh? Kwamba nyie mnataka kufunguliwa, wewe unahitaji breakthrough, kuna kitu unatafuta, sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu. Shetani anakuletengenezea mtu usiyeamini, usiyemtarajia. Maana Sergio mtu mwenye akili muda wote usikae, alikuwa karibu na nani? Na huyo Elima, sawa sawa, kama mtu wake wa karibu, si ndio hivyo? Akizania wako pamoja, kumbe yeye alikuwa pale kwa mission maalum kuhakikisha mpango wowote wa Mungu haufanikiwi kwa nani? Kwa Sergio. Sergio abakie kuwa msukule wake, chuma ulete wake. Nani ananielewa nachoongea hapa? Nani ananielewa hapa jamani? Anatengenezwa mtu katika ulimwengu wa roho, na unajikuta unaona ndio mfanyakazi wako mwaminifu, mchungaji unaona ndio mzee wako wa kanisa mwaminifu, baba unaona ndio mtu wa kuaminika kwenye familia, mama unaona ndio mtu wa kuaminika kwenye ukoo. Kumbe ni kwa macho haya, kumbe katika macho ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungelikuwa active, ungegundua kwamba huyo sio mtu, Kwa mambo mengi ya Sergio yalikuwa hayaendi. That's why mpaka akaita, nileteni mtu wa Mungu, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Maana alikuwa ni mtu mkuu mwenye mamlaka. Mwiteni huyo Paulo na mwenzie waje, maana mambo hayaendi hapa. Sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu. Kumbe wakati huyo anatafuta msaada, aliyekuwa anaharibu yuko wapi? Pembeni yake, na ni mtu aliyemwamini. Ndio maana nasema unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mimi naomba nikwambie, unaweza ukakuta summation ya maisha yako yote toka umeanza kazi mpaka unastaafu au unakaribia kustaafu, hamna kitu, vyote kuna mjanja anatafuna hapo pembeni yako. Unahitaji macho ya kiroho kwa jina la Bwana, amen. Ulijua ili uzuie, ukate wa mrija haraka. Haleluya, haleluya. Na hii inaoperate sana kwenye maisha ya watakatifu. Twende mbele, twende, soma, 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 soma.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu.
Nilitaka hapo hapo. Hey, hey. Lakini nani?
Sauli.
Hey, lakini nani? Ambaye ndio nani? Akifanyaje?
Akijaa Roho
Sio akikemea, akifanyaje? Mama wangu akifanya nini? Akijaa Roho. Yaani wakati linaendelea, anajitafuta ajipate. Mbona mission haieleweki? Mbona sifikii kusudi mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 50, mwaka wa 60? Mbona nakaribia kustaafu? Mbona bado mambo hayaeleweki? Sikiliza, akuhangaika na hayo. Maandiko yanasema alipoona vitu vile anasema simple tu, ngoja nikajijaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niende kwa pump, niende kwa petrol station. Akajaa. Haleluya, haleluya. Akafanyaje jamani? Akajaa. Haleluya. Yaani suluhu haikuwa kumtafuta mwanga, suluhu ilikuwa ni kujaa Roho. Why ni kujaa Roho? Because kadri unavyozidi kujaa, unavyozidi kuzama kwenye haya maji, kwenye hichi kisima, ndivyo na macho yako yanavyofunguka zaidi na unaona mbali zaidi katika jina la Yesu. Kule ambako macho ya wengine hayafiki, ya kwako unafika. Unayaona matatizo kule kabla hayajafika hapa katika jina la Yesu. Unauona ugonjwa kule kabla hujafika hapa katika jina la Yesu. Unaona mtoto anaharibika kule kabla hajaharibika katika jina la Yesu. Hakuna jambo lolote litakalo kupata kama mwivi, macho yako yakiwa hai katika jina la Yesu Kristo. Lipokee hilo na likusaidie. Suluhu pekee ni kujaa Roho, ni kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Naomba pokea hilo katika jina la Yesu. Wakamuuliza Yesu, wakamwambia, je, mwalimu, ni majira haya ndipo utawarudishia Israeli ufalme wao? Ona jibu la Yesu. Yesu anawaambia, shit, forget about it. Neno moja zingatieni, mtapokea Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Acheni kuwaza mawazo ya kikijiji kijiji eti kutawala Israeli. Mimi sina maono nyie mtawala Israeli. Mimi nataka nyie muwe mabalozi wa ufalme wa Mungu dunia nzima katika jina la Yesu. Sio mawazo ya kijijijiji eti nataka duka langu Gokoo liwe kubwa. Yesu anakushangaa hilo ombi la kijinga. Wewe taka kupokea nguvu, taka kujaa Roho, utakuwa na biashara, sio ngokolo tu. Biashara yako itakuwa shahidi wangu mpaka mwisho wa nchi, mwisho wa nchi, mwisho wa nchi. Yesu, je, hii ndio siku utaniponya ugonjwa wangu? Forget about ugonjwa wako. Wewe jaa Roho katika jina la Yesu, utakuwa shahidi, utakuwa balozi wa uponyaji wa kiungu, na dunia yote itajua kwamba yuko Mungu anayeponya katika Rehoboth kupitia wewe. Jaa Roho katika jina la Yesu. Huu ndio wakati watoto wangu watafunguliwa, kazi za mikono yangu zitafunguliwa. Baba, huu ndio wakati nitanyonyesha. Forget about it. Yeye anasema ninachojua ni hiki, jaa Roho. Sina haja ya kuyajibu maswali hayo wanangu, munaniuliza vitu vidogo vilivyoko ndani ya uwezo wenu. Wewe jaa Roho, Wewe jaa Roho, unaumwa jaa Roho, unataka pesa jaa Roho, unataka nyumba jaa Roho, unataka nini jaa Roho. Kujaa Roho ni yote katika yote. Simama juu kanisa, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Weka mikono juu, sema katika jina la Yesu, sema tena katika jina la Yesu. Paza sauti kama mtu mwenye shauku, sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, inatosha nilivyohangaika, nilivyozurura huko na huko kutafuta majibu, kumbe yako kwako, kumbe yako kwako, kumbe yako kwako, kumbe yako kwako. Roho Mtakatifu, inatosha nilivyohangaika kwa matabibu kutafuta uponyaji, kumbe we unasema jaeni Roho, pokeeni nguvu, pokeeni nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba macho yako yafumbuke, naomba macho yako yafumbuke. Mitego ya kichawi uliotegwa, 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 uliotegwa huko mahali hapa, kuna mitego imewekwa, biashara isiende, watoto wasiende, mambo yasiende. Natangaza leo, huyo Elima, paza sauti yako, huyo Elima aliyeketishwa kwenye mlango wa ile duka, huyo Elima aliyeketishwa kwenye mlango wa darasa unasoma pale shuleni, huyo Elima aliyeketishwa kwenye shamba, kwenye hori ya mifugo, kwenye akaunti benki, kwenye akaunti benki, kwenye mafao, ambaye umemlea, umemlea ukizania ni kitu cha maana, kumbe ni jini unalilea. Ingia kwenye maombi ya vita, mwambie Baba, katika jina la Yesu, natamani kujaa, natamani kujaa. Na ukitamani kujaa, anza kujaa, anza kujaa, anza kujaa, anza kujaa. Na ishara ya kujaa to the maximum ni kuanza kunena kwa lugha. Anza kunena kwa lugha. Nasema kwa jina la Yesu, ondoka mahali umesimama. Ni wakati wa kupambania maisha yako. Ondoka kwenye hiyo kiti, nenda mahali pako, mwambie Baba, sitoki kwenye ukuta huu, sitoki kwenye kiti hiki, sitoki hapa nilipo mpaka nimefurika, mpaka nimefurika. Kikombe changu leo lazima kijae, kikombe changu leo lazima kijae, kikombe changu leo lazima kifurike, kikombe changu leo lazima kifurike. Nasema jamani, kikombe chako acha kifurike, acha kifurike, acha kifurike. Hilo unaloliombea muda mrefu, umepoteza muda. Yesu anasema forget about it, mind about baptism, mind about Holy Spirit baptism, mind about Holy Spirit baptisms. Katika jina la Yesu, achana na hayo, achana na hayo. Jaa Roho, akijaa Roho, akijaa Roho, akijaa Roho, akijaa Roho, akijaa Roho, akaona mambo ambayo hayaonekani kwa kawaida, akauona uchawi wa Elima, akaona umizimu wa Elima. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti yako na dakika moja imebakia, namaliza. Rika setaraba, ingia rohoni, anza kunena. Jaa Roho kwa ajili ya watoto wako, jaa Roho kwa ajili ya biashara, jaa Roho kwa ajili ya watoto, jaa Roho kwa ajili ya biashara, jaa Roho kwa ajili ya afya yako, jaa rika setaraba, jaa Roho kwa ajili ya watu wako, jaa Roho kwa ajili ya kuingia kwako, jaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe hapo ulipo, mkono wa Bwana uwe hapo ulipo, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Umetenda mambo makuu, ametenda mambo makuu, Yesu ametenda. Ametenda mambo. Ametenda, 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 ametenda mambo makuu. Naomba shika sadaka yako, shika zaka yako, shika fungu lako la kumi.
Shika fungu lako la kumi. Nataka tukayabatize mapato yetu sasa. Amen. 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 Tukabatize uchumi wetu. Shika duka lako kupitia sadaka yako. Shika ofisi yako kupitia hayo matoleo yako. Shika watoto wako kupitia hayo matoleo yako. Alafu kimbia hapa mbele wale wenye zaka, wenye shukurani, wenye dhabihu. Fanya hima nimalize. Wale wenye zaka au ni dhabihu, fanya haraka hapa mbele. I want to pray for you. Hallelujah. Simama na sadaka yako uliyebakia kwenye kiti. Inua juu. Inua juu nikubariki. Baba uliye mwema, natamka baraka juu ya watumishi hawa, mashamba haya, biashara, ofisi hizi. Naomba tena masikio yao, macho yao yafunguke kwa njia ya ubatizo na ujao usio kifani wa Roho Mtakatifu. Bwana, nawaficha kwenye wimbi hili, kwenye mto huu, asiwepo kujaribu kutoka, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Karibu tumtolee Mungu. Kule zinakaa sadaka.